Mtoto. Dalili ni zipi ambazo wanasema ni za figo? Dalili ambazo mtu akiwa anaumwa figo anaonyesha ana tatizo gani, muonekano gani?
Sijajua mimi naona alikuwa kavimba tu mwili
Ehe. Alikuwa amevimba tu, na alipoombewa kuvimba kunapungua au kunaendelea?
unapungua.
Mpigieni Bwana Yesu makofi. Mama huyu alifika hapa siku ya Jumapili na mtoto alikuwa amevimba, na baada ya maombi kuvimba kumepungua. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nimeuliza dalili ni zipi za mtu mwenye tatizo la figo, maana mimi sio daktari. Wanasema tatizo labda mwanangu huyu mfamasia, mwanangu ni sahihi. Tatizo wanasema la mtu aliyekuwa na figo anakuwa na shida ya nini? Ya kuvimba. Sasa hapa tunaenda kunyausha, hakuna kuvimba, hakuna figo, hakuna cha nini. Mpigie Yesu makofi. Nyosha mkono kumwelekea huyu mtu, nyosha mkono kumwelekea huyu mtoto. Nipe huyu mtoto, nipe mtoto huyu. Leo nataka ukae usimame na imani kama kliniki ya imani katika kipindi cha miezi 3 kwanza, sawa? Uache kutangatanga, kaa miezi 3 ukae na imani ya huyu mtoto tuweze kuona muujiza. Mmenielewa? Katika vitu ambavyo mnapaswa kuheshimu wana wa Mungu, kuweza kusubiria imani iweze kuzaa matunda. Sasa leo upo hapa, kesho upo hapa, hautoweza kuona matokeo. Nyosha mkono kumwelekea mtoto. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni Mungu unayeweza. Tazama mtoto huyu Jehova, nimesimama katika madhabahu yako takatifu, nikijua Bwana utaweza kutenda. Najua Mungu auweza. Wapo watu waliopanda mapando ya magonjwa. Roho yoyote ya figo inayosimama juu yako na iamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yoyote ya figo ambayo imetuma juu ya mtoto huyu naivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka nguvu ya uzima na roho yoyote aliyotuma mtoto huyu naivunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, naivunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rabos tangaza katika madhabahu hii, Mungu wa uweza, madhabahu hii iliyobeba majibu juu ya watu, bebe majibu juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Neno la kinabii likapate kuonekana ushindi juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Anaitwa nani? Samueli Daudi. Roho yoyote ya magonjwa, roho yoyote ya figo, roho yoyote ya figo, yote hilo ni jina, naamuru kuanzia sasa itoke ndani yako, ugonjwa utoke ndani yako, ugonjwa utoke ndani yako, na hali yoyote ya kuvimba naamuru kuanzia sasa utoweke kwa jina la Yesu, utoweke kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa nguvu ya Bwana iwe juu yako na uzima wa Bwana ukutendee mema katika jina la Yesu, amen. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa mama, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa mama, sadaka yako na sadaka, naomba wajue mbele. Sadaka yako na sadaka bila muda. Sadaka yako na sadaka kule mbele kabla ya kuruhusu matangazo.